Natoa pongezi za dhati kwa Kamishna Jenerali pamoja na uongozi wa chuo kwa kufanikisha na kusimamia vyema mafunzo haya, hatimaye leo yamefikia tamati. Hongera sana Mkuu wa Jeshi la Zimamoto pamoja na maafisa wote na wote ambao tumeshirikiana kufikisha tamati ya mafunzo haya. Matumaini ya wizara ni kwamba kupitia malengo ya mafunzo haya ambayo yamesomwa na mkuu wa chuo na wahitimu hawa kwa sasa wako imara na wako tayari kulitumikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na taifa kwa ujumla. Wageni waalikwa, siku hii adhimu imenipa nafasi na heshima kubwa ya kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoiongoza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninafahamu kwamba sisi watumishi wa serikali tuko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuone namna gani chama chetu kilivyokuwa makini kikaweka jambo hili la usalama wa raia na mali zake, na hasa kwenye eneo la kuzima moto na uokoaji ili kuokoa mali na maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuliona hili na kutuwekea kwenye ilani, na sisi tuko timamu, serikali tunalitekeleza. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kama nilivyosema, ili kutujengea uwezo na kuvipa vitendea kazi pamoja na ajira. Leo tumeshuhudia kuona hili kwamba kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeweza kutenga bajeti ya kuweza kuajiri, lakini si kuajiri tu, tumeweza kuwafunza na kuwajengea weledi maafisa wetu wa zimamoto, na leo wamehitimu mafunzo yao na wametengewa pia fedha kwa ajili ya promotion zao. Kwa hiyo pamoja na ukakamavu waliopata, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana na mifuko yao itaongezeka.
Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la mafunzo haya lilikuwa ni kuwajengea wahitimu hawa misingi ya uongozi ili waweze kutekeleza vyema majukumu yao ya kila siku ya kuokoa maisha na mali za Watanzania pamoja na kusimamia nidhamu na utendaji kazi wa askari ya ngazi ya constable. Aidha, mafunzo haya pia yalilenga kuwaongezea maarifa, ujuzi na ubobezi katika utendaji kazi wao wa kila siku ili kukidhi malengo tarajiwa ya kuokoa maisha na mali za Watanzania.
Leo ni siku ya furaha kwani tumehitimu mafunzo ya uongozi wa awali yaliyofanyika katika chuo chetu cha Zimamoto na Uokoaji, wilaya Handeni, mkoa wa Tanga, Chogo. Nililojifunza ni mengi, nimejifunza kufanya kazi kwa vitendo, jenga nidhamu katika kazi na hata nje ya majukumu ya kazi, kujenga ukakamavu na utendaji kazi mzuri, pia kutii viongozi wangu, kwani kiongozi mzuri ni mfuasi mzuri na mfuasi mzuri ni kiongozi mzuri.
Wapiga picha na mmalize kabisa na zoezi la picha ya pamoja kwa wahitimu na viongozi wakuu.